Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma iftah lana abwaba rahmatik wanshur alaina athwaba hikmatik wa nas'alu Allah ta'ala an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana innahu sami'un qaribun mujib. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi amadda alaina an-ni'am. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu kupitia ulimi wa Luqman alayhi salam. Luqman akitoa wasia kumwambia mtoto wake, akimwambia ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar. Sadaqallahu alazim. Luqman akimwambia mwanaye, ewe mwanangu, simamisha swala. Na swala ina kipimo gani au ina fadhila gani katika Uislamu? Siku ya Kiyama Mtume anatuambia swala itakuwa ina marhala ya juu. Katika hadithi yake tukufu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Jambo la kwanza analoanza kuhesabiwa mwanadamu siku ya Kiyama ni swala. Ayuha al-ahibba, mnaonisikiliza wapendwa wasikilizaji, nilikuwa nahusia na kuihusia nafsi yangu tushikamane na swala, tuihifadhi swala. Hakika atakayeshikamana na swala atakuwa ameshikilia dini, na atakaye ameiacha swala atakuwa ameiangamiza dini. Je, wewe unakubali kuwa katika wale wahasirika wanaoingia motoni? Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo jambo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba swala ni nguzo ya dini. Katika hadithi yake tukufu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, as-salatu imaduddin faman tarakaha faqad hadama ad-din. Anatuambia swala ni nguzo ya dini na atakayeiacha atakuwa ameangamiza dini. Basi tunakuomba na tunaomba mnaotusikiliza tushikamane na dini.